Na sasa shemasi atampatia kitabu cha Injili ya askofu kiongozi, na atakiweka kitabu hicho cha Injili kichwani kwa askofu mteule. Mashemasi wawili watakishikilia kitabu hicho kiweze kubaki kichwani vizuri mpaka sala ya kuwekwa wakfu itakapomalizika. Tunaombwa sote tusimame.
Ee Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani wala wa kuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Uwamiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Bwana, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana ili akufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliyowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima, pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele. Amina.